Wananiogopa kuniona.
Kwa nini kwanza?
Chizi, taira, mtu asiyekuwa na akili hawezi akaekewa husda.
Eh bwana, una ugomvi na Mzee Yusufu?
Mzee Yusufu na ugomvi naye tena mkubwa sana, nimemtia kofi la uso.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji Farham TV, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter wako kutokea Farham TV. Karibu sana kwenye kipindi chako kizuri kabisa cha Golden Voice. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu wasanii wa kaswida pamoja na kazi zao. Kipindi hiki mara nyingi huwa kinajaribu kutangaza fursa za wasanii kuweza kutangaza zaidi kazi zao ambazo huwa wanaziachia kufikisha kwa hadhira wao. Na leo tupo katika maeneo ya Mtongani, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, ambapo tumepata fursa basi ya kumtembelea mmoja wakali wa hizi kazi. Namkusudia Bwana Naslim TZ ambaye anaitamba kwa kasida yake sasa hivi inayokwenda kwa jina la Blabunge.
Nina wazo, nina wazo, nina wazo, mimi nataka kusema, nataka kusema. Tunatia aibu tukiwa stendi kwa sababu.
Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali kaka?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, huyo ni Naslim TZ bwana, tupo naye leo hapa katika kufahamu mengi katika yale machache ambayo huenda basi hatuwafahamu kuhusu yeye. Ni kwamba tungana nasi kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Omar Shehoza, Msambaa huyu ambaye alitoroka kwao kule Tanga na kulivamia jiji la Dar es Salaam katika kutangaza kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karibu sana. Bwana, vipi familia zinasemaje?
Familia iko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku zinakwenda. Maana yake tunasema kwamba kila kitu cha mwanadamu huwa tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake yeye ndiye aliyotupangilia sisi majambo yetu. Kama yeye hataki basi haiwezi kuwa. Kwa hiyo katika kibinadamu kabisa watu wote wanahitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Bwana, vipi Dar es Salaam nayo, Dar es Salaam na vitongoji vyake hususan hapa kwenu Mtongani, maisha yanakwendaje?
Dar es Salaam nasema ni nzuri, ni jiji zuri, jiji ambalo ukiishi unakuwa na furaha ama unacheka kila wakati. Hauwezi ukanuna tu, ukanuna nuna ovyo. Kwa hiyo na ukizingatia sehemu yetu ya Temeke Mtongani, pia napo hali ya hewa iko vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na maisha yako vizuri. Na mitaa yetu kama unaiona na nyumba zetu kama unazoziona hizi, ndipo tunaishi huku, tunafurahi. Naam.
Mnatunyima nini watu wakazi wa huku?
Huku bwana naweza kusema kwamba cha kukunyima wewe labda pilau tu. Maana yake huku watu tunapenda sana pilau. Tena sio ile pilau la ovyo ovyo, pilau hasa, maana yake ukila hasa unajikuta kama upo Dubai.
Lenyewe lile.
Lenyewe hasa.
Bwana Naslim, mimi na baadhi ya watazamaji pale wanakutazama hivi sasa, wengi tunakufahamu kwa jina la Naslim TZ. Kwa hiyo tungependa kufahamu basi ule uhalisia wako wa majina yako halisi kabisa.
Kwa kifupi kwamba majina ambayo mzazi wangu amenipa ama nimezaliwa nalo, uhalisia, maana watu wengi hawalijui hili jina. Watu wanasikia tu Naslim TZ, Naslim TZ, Naslim TZ au Naslim Harun. Jina langu asili ni Salum Haruna. Salum Haruna. Hilo ndo jina langu halisi ambalo nimepewa na wazazi wangu. Naam.
Salim Haruna. Salim Haruna nani sasa?
Salum Haruna Wanjala. Naam.
Bwana, mtu wa wapi wewe?
Mimi bwana mtu wa Rufiji. Naam.
Ndengereko.
Naam.
Aha. Tuko pamoja Wazaramu na Ndengereko, sisi wote baba mmoja mama mmoja bana. Bwana, ulianza kujihusisha na masuala haya ya uimbaji wa kaswida ni muda gani tangu uanze kujihusisha?
Ni muda mrefu, takriban kwa sasa miaka 6 nafika. Lakini hii tangu nianze sasa katika haya majambo yetu rasmi ya kuingia studio. Lakini tangu huko nyuma ina maana kwamba Nilikuwa nafanya mambo ya kaswida ila kupitia katika mambo ya madrasa. Kama unavyojua watu tunapitia katika madrasa. Na ukipita katika madrasa hizi inawezekana ukawa na fani labda ya uimbaji, mghaniji, mtunzi, labda mpiga nai. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kama tulivyosema hapa mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Mimi vipaji vyote hivyo ninavyo: uimbaji, utungaji, wa mashairi mpaka wa sauti, mpaka nai. Na ilikuwa madrasa kwa mpaka mipigo shekhe. Tulikuwa tunaweka mipigo. Kwa hiyo mtu mmoja nilikuwa nacheza namba zote katika uwanja kuanzia golikipa mpaka namba 9 kule.
Umekuwa mwimbaji kama hivyo tulivyosema, na umesema kwamba pia wewe ni fundi wa kupiga nai, dufu na nini, utunzi mashairi. Hapo kilichobakia ni kwa producer tu. Kwa nini usingekuwa producer pia?
Unajua kwa sababu gani? Uproducer na ufahamu, japo sio sana, lakini kiasi chake na ufahamu, na kuna baadhi hata kaswida niliwahi kufanya hivi. Isipokuwa kwamba unajua katika jambo lolote lile, hata unavuta katika kampuni, haiwezekani kila kitu ufanye wewe tu. Wewe utakuwa ni mtu wa ajabu, mtu wa ajabu duniani utakuwa. Kwa hiyo lazima tugawane nafasi, hata kama unajua kitu fulani. Ndio maana hata katika kaswida zangu unazoziona kuna baadhi ya kaswida pia nai naweza nikampa mtu japo mwenyewe nafahamu, lakini naweza nikampa mtu akapiga nai. Ile inaleta picha gani? Kwamba kila mtu anakuwa na talent yake. Kwa hiyo unatakiwa ugawanye, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, na sio kila kitu tu uonekane wewe tu. Wewe utakuwa roho yako kidogo inakutu. Unajua kuna watu wengine roho zao zinakutu, unajua? Yani wanakaa wao kama wao. Sasa hii hayo inakuwa sio maisha, lazima ugawe. Bwana fanya hiki, fanya hiki, japo kile kitu unakifahamu. Naam.
Katika mambo yote hayo ambayo uliyosema kwamba katika upigaji wa nai na nini na nini, umeamua kujikita zaidi katika swala zima la uimbaji. Umejikita katika uimbaji ndo kitu ambacho unakiweza sana kuliko hivyo vingine, ama uliamua tu kujiingiza na kuachana na vingine?
Katika hivi vyote vitu vyote ambavyo nimevitaja, ndugu mtangazaji, kwamba vitu vyote navifahamu. Yani vyote navifahamu kwa 100,000, sio 100%, yani 1,000,000. Yani vitu ambavyo vyenye uhakika navifanya kwa uhakika zaidi. Lakini kama tulivyosema hapo mwanzo, nimeamua kuwa mwimbaji. Sawa, nimeamua kuwa mwimbaji. Kwa hizi nafasi zingine nawapa watu wanafanyaje? Wanafanya. Japokuwa siku moja moja kuna wakati mtu unakuwa na hamu ya kufanya kitu ili waonyeshe watu kwamba wewe unajua. Sawa? Kwa hiyo kuna mialiko ya aina mbalimbali ambayo huwa naalikwa na kwenda kufanya vitu kama hivyo, labda kupiga nai, umeona, labda kughani ama kuimba. Kwa hiyo inategemea jinsi gani ambavyo siku hiyo ipo vipi. Kwa hiyo mtu unakuwa unaamua kufanya kitu kama hicho. Na
Bwana, sambamba na hilo tukilichomekea lingine hapa, licha ya kwamba ya mitandao tumeona pia NASLIM si mtu sana wa ma-event. Kuna watu, kuna wasanii wa kaswida mbalimbali ambao mara nyingi huwa wanaandaa event zao, ima kutambulisha kazi zao ambazo wameziachia au kutambulisha album zao kuzindua. Na katika yale ma event mara nyingi huwa kuna kuwaga na wasanii wanaalikwa kwenda kuperform pale. Lakini katika asilimia kubwa kama si zote, katika miongoni mwa matamasha ambayo yamejaribu kuzinduliwa, ni kwa nini labda pengine NASLIM ni mtu ambaye anajisikia sana, anajiona, anaringa, ni kwa nini inakuwa hivi?
yani katika mtu ambaye haringi na jioni, mimi nipo katika watu wao, labda katika watu 1000 ambao hawaringi, hawajioni, hawana dharau, na mimi umo nimo. Na katika watu wao inawezekana kama mtu wa kwanza katika watu 1000. Kwa hiyo kwa nini nasema hivyo? Yaani kwamba mimi siwezi nikaalikwa alafu nikose kwenda. Kuna baadhi ya matamasha machache ambayo nilialikwa na nimeenda. Nimejitoa kwenda katika hayo matamasha. Tukizungumza kwa nini swali lako wa sialikwi, unajua huwezi kujua, lakini asilimia kubwa ninaona labda watu wananiogopa. Wananiogopa kunialika.
Kwa nini kwanza?
Kuogopwa kwa mtu kuna maana nyingi sana ambayo hawa wahusika ndo wanajua kwa nini yule atumwaliki ama yule tusimwalike, inawezekana akaja kutubomoa.
Maana mimi na balaa bwana, nikiwa katika jambo lile wasitaki masihara, wanafanya jambo la kitofauti. Tuliwahi kufanya jambo kipindi kile Mariam Nasdi, kunakumbuka Tanga ilikuwa ile. Tamtamu ile, niliacha historia ya Tanga. Ipo YouTube ile tamasha. Watu hawakuamini nilichokifanya. Lakini yapo matamasha ya aina mbalimbali ambayo nilienda nikafanya. Kwa hiyo naamini watu wananiogopa. Lakini niwaambie tu wasiogope. Sawa? Pindi msanii anapofanya vizuri katika tamasha, ndipo watu watakuwa wanafurahia lile jambo, na siku nyingine watakuwa wanaenda katika hilo jambo kwa sababu anakuta wasanii wa aina mbalimbali wanafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana ukamwita mtu ikawa sababu ya matamasha yako watu wakaja. Kwa sababu haiwezekani wewe unafanya tamasha ikawa wewe kama wewe tu unafanya tamasha, wewe basi utakuwa kibwengo. Mambo hayo hayapo, wewe utakuwa kibwengo. Lazima ushirikishe watu ili mambo yafanyeje, yaende. Wanasema kidole kimoja. Ehe, kwa hiyo watu tunatakiwa tushirikiane kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana hata tamasha yangu ya mwanzo kabisa yale ambayo nilifanya, nilizindua albamu nakumbuka, Mtoto Yatima, niliwaalika wasanii mbalimbali kutoka Dar es Salaam mpaka nje ya Dar es Salaam mpaka Zanzibar. Niliwaalika mpaka wale Kadiria walikuwepo. Kwa maana ipi? Yaani kwamba ili msikilizaji ambaye amelipia tiketi yake kuingia kuona show hiyo, manake aone vitu vya aina tofauti tofauti. Sasa haiwezekani wewe umekuwa kama kibwengo, wewe tunasema anapanda NASLIM, anapanda NASLIM, anapanda hii sasa itakuwa kwa sababu hata yule ambaye amekuja pale atakuwa anachoka. Lakini ukiwaalika wasanii wa aina mbalimbali na wasanii ambao wenye ubunifu wa aina tofauti tofauti, basi tegemea kwamba wewe kutengeneza mazingira mazuri katika matamasha yako mengi. La sivyo ina maana watu watakuchoka. Utaenda watafanyaje? Watakuchoka kwa sababu utakuwa hauna jipya. Tunaenda swali la pili. Nakumbuka kwa nini sifanyi matamasha? Swali lako nalijibu kama lifuatavyo. Mimi sifanyi tamasha au sifanyi tamasha mara kwa mara au sifanyi kwa muda mrefu, nikiwa na maana ya hivi: huwa sipendi kukurupuka. Sitaki nifanye tamasha ili mradi tamasha. Mimi huwa nikitaka nifanye kitu basi kiwe kitu kikubwa, hata kama nitakaa kwa muda mrefu, lakini nikiamua sasa kufanya tamasha basi liwe tamasha ambalo hata wale ambao waliwahi kufanya matamasha wakune vichwa. Huyu mwamba akafanya tamasha. Hivyo ndio inavyotakiwa. Matamasha yanatakiwa yawe na ubunifu na ujiandae kikweli kweli ili mradi jambo liende vizuri. Kwa hiyo matamasha yapo, watu wakae tu wajue kwamba matamasha yapo yenye ubunifu mkubwa tu ambao nitaandaa na nitayafanya, na watu watakuja kuona kile ambacho nilichokiandaa na yale ambayo hawajawahi kuyaona, na siku hiyo watafanyaje? Watayaona. Tuombe tu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uzima na uhai, kila kitu kitakuwa sawa.
E bwana, tumeona pia una crew yako ambayo unaisimamia. Ile crew inaitwa
Inaitwa Funny Crew.
Funny Crew, na mara nyingi tumeona kwamba crew yako ya Funny Crew, ingawa kuna members wako ambao umewashirikisha katika kazi zako, lakini mara nyingi sana tumekuona wewe ndio ukijika sana kipaumbele kuliko wasanii wako. Kwa nini umeamua kujika sana wewe kipaumbele na hujawapa fursa wasanii wako na wao kuonyesha uwezo wao kwa kuachia kazi zao wao kama wao?
Swali lako ni zuri. Huu ni mpangilio, tunaita mpangilio. Kila kitu kina mipaka yake na mipango yake. Hii ni mojawapo ya mipango. Hilo la mtu mmoja mmoja lipo njiani na washarekodi na baadhi tayari nishafanya video ambayo itakuwa sasa ya mtu, kila mtu peke yake peke yake. Na kwa nini nilitoatoa sana mimi? Kwa sababu Katika watu ambao nalibeba kundi ni mimi, na watu ambao labda wanajulikana ili kundi lisogee ni mimi. Sasa haiwezekani tu grupu tu kaanza kuwapa watu wa chini, inakuwa mtihani. Lazima kwanza utengeneze mazingira ya yule ambaye mwenye ufanisi mkubwa, ili hata hao wengine ambao watake kuja kutengeneza tena iwe kama njia sasa. Kwa sababu mimi ninachokifanya sasa hivi ni kutengeneza njia. Yaani nafanya nasafisha kusio na mikorongo, miba, nini, utelezi, nini. Kwa hiyo nimeweka vizuri ili watakaye kuja wanapita tu vizuri. Naam.
Bwana, tuelekee sasa katika upande wa kazi zako ambazo umeziachia. Binafsi kuna kazi moja ambayo umeiachia wanaikubali sana na naipenda kuisikiliza hata nikiwa nyumbani, wajomba zangu nini wameweza kuikariri kutokana na ule uzuri wa ile kaswida. Kaswida inakwenda kwa jina la nimesahau kidogo jina lake, ila tutakutana peponi. Tayib. Katika ile kazi ukiangalia mule ndani unakuta kwamba kuna inaelezea namna walimwengu wanavyowafanyia wenzao hasadi na nini, matatizo hapa na pale hivi. Kwa hiyo katika mwanzo wa video ukiangalia unaona kwamba tunamwona Bwana NASLIM pale alikuwa kama ametekwa hivi, kafungwa pingu, anateswa na nini. Ukizama zaidi unakuta kwamba watu wanamtupia vijicho na nini, ilhali kwamba kazi yake yeye ni za kawaida tu. Sasa swali linakuja kwamba hii kazi inahusiana nini pale mwanzoni mwa video Bwana NASLIM anateswa na wale majamaa ma bouncers, ukiangalia yeye katika kazi yake mwe ni muuza machungwa tu, inahusiana nini kile kipande cha mwanzo?
Kwanza labda nikuambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Watu watakuwa wafahamu chizi, taira, mtu asiyekuwa na akili hawezi akaekewa husda, hawezi akaekewa kijicho au kutengenezewa fitina. Inakuwa ni kitu cha ajabu. Ukiona mtu yoyote anatengenezwa husda, fitina, nini, milongo mibaya, maana yake huyo mtu ana kitu. Kwanza leo watu watakuwa wafahamu hilo. Yaani mtu mjinga hawezi kufanyiwa husda. Sawa eh? Na mtu asiyekuwa na kitu hawezi kutengenezewa mazingira kama hayo. Ukiona unatengenezewa mazingira kama hayo ambayo nilioimbia, maana ni kama fundisho tunasema, ni darasa lile. Darasa maana yake nini? Darasa sio tu uwe na kitabu unasomesha watu, sio hivi hivi. Yaani kila mtu ana uwezo wa kupeleka ujumbe kwa jamii kwa namna tofauti tofauti, hata kwenye uimbaji, kwenye uimbaji. Kwa hiyo mimi hili nimefanya kama darasa la kuwafahamisha watu wajue. Kwa hiyo unaweza kuuza machungwa lakini kuna mtu wa pembeni anataka hayo machungwa, na kwa nini yule afanye biashara? Kwa pesa ndogo hiyo unaoipata, kuna mtu yeye roho inamkereketa. Kwa hiyo watu kama hao wapo wengi sana, na hichi ndio kinasababisha watu tusiendelee kwa namna moja ama nyingine. Katika mizunguko yetu sisi tunaoishi, asilimia kubwa watu tunafanyana mabaya. Yaani Mungu huwa tunamsingizia wakati mwingine kwamba bwana Mungu ndo amesababisha yangu mabaya, Mungu bwana mambo yangu yameenda tofauti, Mungu hakuna. Kumbe wakati mwingine ni binadamu wanaotuzunguka wanatufanyia mambo yasiyokuwa ya sawa. Kwa hiyo nilitoa kama ujumbe tu watu kuwafahamisha kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kuwafanyia watu vibaya kutokana na maendeleo ambayo mtu anafanyaje anayapata. Kwa hiyo ile ambayo nimetokea mpaka nateswa, yale yani mojawapo ya changamoto ya
Tutakutana peponi. Nabii Musa Sulaiman, tutakutana peponi. Hapa Muhammad Yusuf, tutakutana peponi. Wenye imani kama mimi.
maisha, jinsi gani watu wanapopata tabu katika dunia kutokana na watu wabaya kama hawa. Ogopa sana watu. Yaani sio kila kitu Mungu, kama nilivyosema, Ogopa sana watu. Hata wewe ndugu mtangazaji, jinsi ambavyo ulivyokuwa na umahiri wa habari zako ambazo unazifanya katika mitandao, jua kuwa kuna watu hawapendi. Si tunaelewana? Kwa hiyo unatakiwa ujue kuna watu pia hicho unachokifanya watu hawapendi. Kwa hiyo unatakiwa ujue na watu wengine wajue kwamba watu wao wapo.
Tena wengi kwelikweli, au kama utitiri.
Ni kweli hili jambo uloliimba lilishai kutokea katika maisha yako?
Katika maisha yangu yalishatokea sana, na marafiki zangu yashawatokea na ndugu zangu yashawatokea. Kwa nikakusanya yale matukio yale ambayo naona watu wanayatokea, nikafanya hii iwe kama funzo kuwafundisha watu na kuwaonyesha watu jinsi gani watu wanavyofanya ubaya katika dunia. Na
Bwana, una ugomvi na Mzee Yusufu?
Mzee Yusufu na ugomvi naye tena mkubwa sana, kwa sababu yule alikuwa rafiki yangu, ila alinikera kidogo.
Mzee Yusufu huyo alirudi mjini huyo.
Huyu Mzee Yusufu ambaye amerudi mjini, nimemtia kofi la uso. Wenyewe anasema mtu akitiwa kofi la uso mtu anaona nyota. Ndio nilichomfanya yule bwana, kwa sababu yule bwana mara kwanza anasikia anavyoniambia anarudi mjini, mimi nilikuwa sijamuelewa anarudi mjini wapi. Sasa nikashangaa yupo mjini, alafu anarudi mjini kivipi yani? Yaani mtu upo mjini, alafu unasema narudi mjini. Ile jambo kidogo likanichanganya. Japokuwa kuna vitu vingi ambavyo mimi na yule tuliongea na tulivipanga vingi sana. Lakini mwisho wa siku nakuja kuona ndugu yangu amerudi mjini. Sasa yule kwa kuwa alikuwa mjini, hawezi kusema sasa narudi mjini. Yule kumbe karudi shamba. Suli, ulikuwa mjini? Kumbe mrudi wapi? Shamba. Yule karudi shamba. Na kama angekuwa shamba, alitakiwa aseme narudi mjini. Si tunaelewana hapo ndugu mtangazaji? Kwa kuwa
Anakajitamba, toba yake atakaswa, na nyimbo kuzikataza, redio kutapatapa.
yeye alikuwa mjini, yeye alitakiwa aseme narudi shamba. Kwa hiyo pale alifanya kosa pale, hakujua kama ipo mjini, alafu anasema narudi mjini vipi sasa? Tungemuona shamba kule, anasema bwana mbaya, nimechoka kulima, nimechoka kula madafu, maembe. Sasa nataka kurudi mjini nikanunue juisi za dukani nini. Kwa hiyo yule bwana alikuwa mjini hapa hapa na hakuenda shamba. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba ipo hivyo, ila baada ya kuona amefanya jambo lile, nikaona si mbaya kutengeneza ujumbe ambao utamfesi yeye kumkumbusha kitu alichokifanya sio sahihi, lakini ujumbe ule utakuwa unawafesi pia na watu wengine ambao labda walikuwa na akili kama hiyo ama wanafanya kama yeye, wajue kwamba dini sio kitu cha kuchezea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio wa kumchezea. Maanake ukivichezea vitu hivi vinaweza vikakutokea madhara makubwa. Kwa nilitoa kama ujumbe yeye ajue kitu hicho ulichokifanya sio kizuri. Watu kuambiana ukweli sio, japo ukweli unauma na amekasirika kweli kweli, lakini najua nimempa ukweli. Hata siku hiyo ya mwisho itakuwa tukiulizwa nitasema mimi mmoja wapo nilimpa ushauri huo. Bwana, huku ulipoenda ama unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo nimetimiza wajibu wangu, japo amekasirika potelea pote.
Ujumbe ulimfikia?
Ujumbe umemfikia tena kwa 2,000% sio 1,000.
Alikutafuta?
Kwa kuwa limekuwa hivyo, ndugu yangu hajanitafuta mpaka leo. Mpaka leo tunavyoongea hajanitafuta. Na mimi kwa kuwa mkubwa na akili timamu, nikajua kabisa huyu bwana kilichomkasirisha ni kile. Kwa nimetia tiki pale, nikaona basi hamna tabu, siku yoyote hasira zikimuisha tutakaa chini, tutaongea na tutayapangilia tena majambo yetu.
Lakini mlikuwa mabesti hapo mwanzo.
Sana tulikuwa mabesti mno. Yaani nikisema kwamba alikuwa rafiki yangu, kuna vingi tulitarajia kuvifanya. Sema sijajua kitu gani kimemtokea yule bwana mpaka ameamua kufanya vile.
Bwana, tukiangalia kazi yako ya bunge Ni kazi ambayo sasa hivi una trend sana katika miongoni mwa kazi zako ambazo ulizoziachia, na ni miongoni mwa idea ambayo umekuja na idea tofauti, ni tofauti na ile idea ambazo mara nyingi tumezizoea huwa zikifanywa na wasanii wengine wa kaswida. Wengi sana wamekuwa wakiimba kazi zile ambazo za kufanya ibada na nini hivyo hivyo na vile, lakini unaona umekuja na staili nyingine kabisa. Ni kwa nini umekuja na wazo wako hili?
Kama nilivyosema, mimi NASLIM, kwa majina lingine ambalo la kuzaliwa naitwa Salum. Majina haya watu wakifuatilia watajua maana yake. Watu kama hawa wanakuwa na ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema kwamba siangalii mtu fulani kafanya na mimi nifanye, mtu fulani mimi nikafanya. Kama unanifuatilia mimi, vitu vyangu wanavifanya vya kipekee yangu, yani kivyangu vyangu, kuanzia utungaji, biti, nini, kila kitu. Sitaki kufanana na mtu, nataka niwe na cha pekee yangu. Ile ni idea. Bunge ni idea. Ni idea ambayo ni mfumo ambao nimekuja nao wa kisasa. Mfumo wa kisasa. Bunge itakuwa na season. Manake mwendelezo wa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka kuendelea mpaka 1000 mbele huko. Hii nikiwa na maana ndani yake kutakuwa na darasa, kutoa mawazo, yani mimi nitakuwa na wazo, yani kichwa hiki kitumike. Unanisikiliza vizuri? Yani kichwa hiki kina mambo mengi. Kwa hiyo kwa kuwa kina mambo mengi, haiwezekani nife na mambo yangu, inakuwaje? Kwa hiyo natakiwa nife aliyakuwa yale mambo yalikuwa kichwani nimefanyaje? Nimeyatoa na watu wanafanyia kazi. Na ndio maana nimeanza na mwendo kasi, bunge namba 1. Mwendo kasi, kwa nini nimezungumzia mwendo kasi? Ile nimetoa wazo. Wazo lile ina maana serikali ifanyie kazi. Kwa maana ya kwamba namna ya utaratibu wa upandaji magari ufanyiwe mipango maalum. Itakuwa aibu mpaka leo unakuta mtu anapanda dirishani magari. Yaani watu wanagombania magari. Hata dini zetu imefundisha ustaarabu. Sawa ndugu yangu? Mitume imekuja kutufundisha ustaarabu. Kwa ustaarabu una nyanja tofauti tofauti. Mojawapo katika kila kitu, na ile ambayo tunalizungumzia pia ni ustaarabu wa upandaji magari. Lakini pia nikazungumzia swala zima la mwendo kasi, pia uwekwe utaratibu, watu tupande kama mabosi. Sio mguu wa shingo, mtu kachaniwa shati lake, mtu kachukuliwa simu nini. Yaani pale mtu atakiwa mtu aendelee kiboss boss, uwekwe mpangilio mzuri. Naam.
Una nini lipi la kuambia wasanii wenzako wa kaswida?
Mimi niwaambie ndugu zangu, marafiki zangu, wasanii wa kaswida, mimi ni ndugu yao, mimi ni rafiki yao kama nilivyosema hapo mwanzo. Tushirikiane. Tushirikiane. Narudia tena, tushirikiane. Kwa nini tushirikiane? Tukishirikiana tutafanya mambo mengi makubwa. Tutafanya mambo makubwa sana, kwa sababu hili jambo linahitaji ushirikiano wa vichwa vingi. Yeah. Ili mradi tufike mbele na tusiwe na ubinafsi. Ule ubinafsi ule tuuache, ili jambo letu la kaswida lifike mbele. Tuache ubinafsi, tuache.
Bwana mtazamaji wa Farham TV, tuwache ubinafsi ndio neno la mwisho ambalo ndugu yetu NASLIM TZ hapa ndipo analomaliza nalo katika siku ya leo, kuwanasihi na kuwasihi ndugu zake ambao wa kaswida wanaoshirikiana wote kufanya katika kazi hizi. Nafikiri mpaka kufikia hapo umemsikiliza mengi kabisa ambayo ameweza kuyaeleza, ambayo mtazamaji ulikuwa unatamani kufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Na sisi mpaka kufikia hapo basi hatuna la ziada. Ulikuwa nami presenter yako Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera pale ndugu yangu Omar Shehoza. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada.
Tukutane katika wasaa mwingine kwenye kipindi cha Golden Voice. Bwana kaka, kabla tujakuaga, tunaomba kidogo watazamaji wetu uwape burudani walau hata dakika moja.
No. No. Inshallah. Labda tuimbe bunge au tuimbe ipi hapo? Maana ziko nina wazo, nina wazo, nina wazo.
Yoyote ile kwa nzuri kwako wewe.
Mimi nataka kusema, nataka kusema. Nina wazo, nina wazo, nina wazo. Mimi nataka kusema, nataka kusema. Tunatia aibu tukiwa stendi kwa sababu tunavuta na mashati, mashati bila sababu. Hatuna ustaarabu, magari kugombania. Tuweke utaratibu, tupandeni kwa adabu. Ikibidi mwendo kasi, tuweke utaratibu. Taratibu taratibu, ndio mwendo wa adabu. Mwendo kasi, mwendo kasi, mwendo kasi, tuanze na mwendo kasi. Inatosha.
Assalamu alaikum.
Mwendo kasi,